Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina Benjaminmahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali tena ambacho ameweza kukiachilia katika siku hii ya leo, sio kwa akili zetu wala sio kwa ufahamu wetu, bali ni kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ni muda kidogo sasa, tulikuwa kidogo tumesimama kulingana na majukumu pamoja na kazi mbalimbali ambazo zilikuwa zinatukabili, so hatukuweza kuendelea na somo letu la namna ya kulinda moyo wako. Ni kitambo toka tulipoachilia sehemu ya 5, tukakaa kimya ndani ya wiki nzima hatujaposti fundisho au sehemu inayofuata. Sasa leo Mungu ametupa kibali na nafasi tena tuweze kukutana hapa. Lengo na makusudi tuendelee na sehemu ya 6. Leo tunaingia kwenye sehemu yetu ya 6, namna ya kuweza kulinda moyo wako. Nilikwambia kuna walinzi 8 ambao hawa walinzi watakusaidia wewe ili moyo wako uwe salama. Sasa leo tunaenda kuangalia kipengele namba 6. Mlinzi namba 6 ndani ya moyo wako ni mlinzi yupi na ni nani, ambao tumeanza toka wakati tunaanza somo letu namna ya kulinda moyo wako. Tulianza na kipengele namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Leo tunaingia kipengele namba 6. Wewe ambaye ndo unaanza kutufuatilia sasa hivi kwenye channel yetu ya Mahega TV, basi ili ukipata kuelewa zaidi walinzi wanaohitajika ndani ya moyo wako, basi fuatilia kuanzia somo namba 1. Namba 1 utaingia namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Mpaka sasa tunavyozungumza tunaenda kuanza kipengele namba 6. Ili upate kuelewa ni heri uchukue muda ili uanze mwanzo, upate kuelewa masomo yote na ujue walinzi wanaohitajika ndani ya moyo wako ni walinzi wapi na ni yupi na yupi, na kila mlinzi yupo katika upande gani, ili moyo wako uwe salama. Maana Biblia au mstari mkuu katika somo letu hili ni Methali 4 na ule mstari wake wa 23, alinda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulivyo navyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa utawezaje kulinda huu moyo? Kwa maana yake umoyo unahitaji ulinzi ili moyo wako uwe salama. Sasa tuende tukaangalia kipengele namba 6 katika moyo wako. Kipengele namba 6 katika moyo wako inasema ya kwamba ili ulinde moyo wako, jitahidi kuomba mara kwa mara. Ili ulinde moyo wako, jitahidi kuomba mara kwa mara. Moyo unahitaji ulinzi wa maombi, tena maombi ya mara kwa mara. Watu wengi leo wapo kanisani, maombi hawafanyi. Yaani unajikuta mtu anaingia Jumapili kanisani kwenye maombi mpaka tena Jumapili. Sasa wewe ukiwa ni mtu wa namna ya maombi ya Jumapili hadi Jumapili, haujatenga muda wa maombi kwa ajili ya ulinzi wa moyo wako, ni rahisi sana shetani kukuandama au kukupiga kiurahisi sana, kwa sababu moyo hauna maombi. Unajua maombi ndo njia au ndo silaha ambayo kwa mtakatifu ndo silaha ya kwanza ambayo inamlinda katika vita yake ya ulimwengu wa roho. Sasa katika rohoni unapokoswa maombi, maana yake ule ni ulinzi ambao unakusaidia wewe. Hata shetani anapokuja anakutana na moto wa maombi. Kwa ni ngumu sana shetani kukupiga kama ndani yako kuna maombi. Sasa kama hakuna maombi, ni rahisi sana shetani kupenya ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako na kukuendesha jinsi anavyotaka, kwa sababu ndani yako hauna maombi. Kwa hiyo moyo unahitaji ulinzi wa maombi. Jitahidi sana mwana wa Mungu uwe mtu wa maombi. Maombi yanakusaidia wewe kusimama imara katika imani yako. Maombi yanakusaidia wewe kushinda vita ulionayo kwenye maisha yako. Maombi yanakusaidia wewe Kuvuka sehemu ambayo umeshindwa na kwenda sehemu nyingine. Sasa watu wengi hatuna muda au hatujatenga muda wa maombi kwenye maisha yetu, na ndio maana moyo inafika sehemu moyo unafanya vitu ambavyo vinamkosea Mungu kwa sababu ndani yake hakuna moyo. Kusudi la maombi ndani ya maisha ya mwanadamu ni ulinzi ambao huu ulinzi shetani anapotuma majeshi yake, shetani anapotuma vita, anakutana na moto wa maombi ndani ya mtu, ni ngumu sana kumdondosha au ni ngumu sana huyo mtu kushindwa ile vita kwa sababu ndani yake kuna maombi. Kwa hiyo ukiwa mtu wa maombi, maana yake tayari umeshajitengenezea msingi mzuri wa wewe kuhakikisha kwamba upo salama kwenye vita yako. Najua Biblia inasema kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Ile wa Efeso 6:11 au 12. Kwa maana yake sisi vita yetu inahitajika rohoni, na rohoni lazima uwe na maombi. Yaani maombi ya rohoni ndio kitu ambacho kinahitajika sana kuliko vitu vingine. Kwa hiyo mwana wa Mungu, zingatia moyo wako ili uwe salama, au moyo wako ili uulinde, moyo wako usitetemeshwe, moyo wako vita inapokuja uwe salama. Hakikisha unajitahidi kuwa mtu wa maombi mara kwa mara. Watu wengi maombi hawayataki. Watu wengi maombi ni yani ni kama ni, yani wengi wapo lakini hawajui kuomba. Na ndio maana leo makanisa mengi sana ya leo ukitafuta watu wanaoomba ni wachache sana. Wana maombi kanisani wamepungua, kwa sababu asilimia nyingi ya watu mara nyingi wanaingia kanisani kwa sababu labda ya kwaya, kwa sababu ya kitu fulani. Lakini huyo mtu anajikuta haegemei kwenye maombi. We angalia madhabahu ambayo inakuwa mchungaji wake sio mtu wa maombi, ni rahisi sana kupigwa hiyo madhabahu, kwa sababu tayari ule mlango ameshaufungua kiongozi wa madhabahu, yani tayari ameshafungua, sio mtu wa maombi. Kwa kama unakuwa sio mtu wa maombi, ni rahisi sana shetani kugonga hadi pale kanisani waumini na washirika mbalimbali waliopo kanisani, kwa sababu sio mtu wa maombi. Kwa hiyo maombi ndio sehemu ambayo inambeba mtakatifu. Maombi ndo mlango au ndo silaha ambayo inamtetea mtu ambaye yupo kanisani, mtu ambaye amemtegemea Mungu, mtu ambaye amemchagua Mungu. Sasa acha tuangalie maandiko yanatufundisha nini juu ya moyo wetu au juu ulinzi kupitia moyo. Kitabu cha Wathesalonike, kitabu cha Wathesalonike ile sura yake ya 4, ile sura yake ya 5 na ule mstari wake wa 17. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Tuombe bila kukoma. Moyo unahitajika maombi ya mara kwa mara. Moyo unahitaji ulinzi wa maombi ya mara kwa mara. Biblia inatuambia ombeni bila kukoma. Yaani maana yake tuombe kila saa na kila nyakati na kila wakati, kwa sababu shetani anapotuma vita yake hakupi taarifa kwamba sasa hivi au muda huu au kesho nitatuma majeshi yangu yaje yakushambulie. Sasa sisi natakiwa tuwe imara muda wote na saa yote, maanake tuwe tayari tumeshazungusha ukuta wa ulinzi wa maombi ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu. Sasa moyo haulindwi kwa kula, moyo haulindwi kwa mawazo, moyo haulindwi kwa vitu vingine, bali moyo unalindwa na mtu mwenye maombi. Maombi yakiwa ndani yako, ni rahisi sana wewe kupenya sehemu ambayo ni ngumu, kwa sababu tayari una ulinzi ambao upo sahihi. Acha tena tuangalie kitabu kingine, kitabu cha Wakolosai ile sura yake ya 4 na ule mstari wake wa 2. Biblia inasema ya kwamba dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Inasema kwamba dumuni sana katika kuomba. Bado tunashauriwa kwamba tudumu sana katika kuomba, tena ikiwezekana tukeshe tukiomba, tena huku tukimshukuru Mungu. Kwa bado tunasisitizwa, bado tunaambiwa tudumu katika kuomba, maana yake tuombe mara kwa mara ili moyo wetu uwe salama, mioyo yetu iwe salama. Mwana wa Mungu, yawezekana shetani anakupiga sana kwenye maisha yako. Yawezekana shetani Yani ameingilia sana maisha yako. Unaona maisha yako kana kwamba yani hayaeleweki. Unaona maisha yako kana kwamba hayana mwanzo wala hayana nyuma, kwa sababu moyo hauna maombi, au wewe mwenyewe sio mtu wa maombi ya mara kwa mara. Sikiliza nikwambie, ukitaka upate mawasiliano mazuri wewe na Mungu wako, hakikisha ya kwamba unakuwa mtu wa maombi, kwa sababu maombi ndo connection namba moja ambayo inaenda kukuunganisha au kuconnect wewe pamoja na Mungu wako. Hatupati connection pamoja na Mungu kwa sababu hatuna maombi ndani yetu. So watu wa kuomba mara kwa mara. Yani niliwahi kusema siku moja nikasema ya kwamba kuna watu wapo kanisani miaka na miaka lakini hawajui kuomba, maisha yao ni magumu, yani shida kwao haziishi kwa sababu hawajaweka msingi wa maombi ndani yao. Sasa unaposhindwa au unapokosa msaada wa maombi ndani ya moyo wako, ni rahisi sana shetani kukubuluza. Lakini kama ukiwa na moyo wa maombi, ukawa mtu wa maombi mara kwa mara, wewe ukaegemea njia ya maombi, elewa ni njia sahihi sana ambayo inakuwa na ulinzi imara ndani yako wewe pamoja na familia yako, kukusaidia sana sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ili moyo wako uwe salama, hakikisha kwamba unakuwa mtu mwenye maombi. Hakikisha unaomba mara kwa mara. Usiombe tu Jumapili hadi Jumapili, usiombe tu sijui mchana, asubuhi hadi jioni muda wa kulala. Asilimia nyingi watu hata asubuhi ile mtu anapoamka haombi, anaomba tu muda wa kulala basi, yani anatafuta ulinzi wa usiku kwa sababu hajitambui. Lakini usiku wa mchana ni mtu ambaye anajitambua, anashindwa kumwambia Mungu nilinde ni mchana wa leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, anashindwa kuzungumza, ila anatafuta ule muda ambao yeye anajiona kwamba hapa nimesinzia, sijui shetani anaweza akaja akanitesa. Kwa hiyo sasa anatafuta ulinzi wa usiku tu, lakini amesahau kwamba pia hata mchana shetani ana uwezo wa kukuongoza kwenye maisha yako. Shetani ana uwezo wa kukutumia vizuri sana kwenye maisha yako. Sasa nini uzingatie? Zingatia maombi ya mara kwa mara. Ikiwezekana amka asubuhi omba, mchana omba, jioni omba, usiku omba. Ikiwezekana tenga pia muda wa maombi usiku wa manane. Niliwahi sema siku moja, maombi ya saa 8 za usiku, saa 9 yana nguvu sana yale maombi. Kwa hiyo ikiwezekana pia mwana wa Mungu, tenga sana muda wako usiku uombe. Yaani wewe uwe mtu wa maombi mara kwa mara. Jitahidi sana kufunga, moyo wako utakuwa salama. Na moyo unahitaji ulinzi ambao upo imara. Sasa moja ya kitu ambacho kipo imara au kinahitajika kiwepo ndani ya moyo ni wewe kuwa mtu mwenye maombi. Kwa hiyo mwana wa Mungu, moyo wako unalindwa kwa vitu vingi ambavyo nimekutajia kwenye masomo ambayo yamepita hapo nyuma, lakini pia moyo wako unahitajika uwe mtu mwenye maombi. Moyo unajengwa kwa njia ya maombi. Moyo ili uwe salama lazima unakuwa mtu wa maombi. Unaliweka neno lako unaliweka neno la Kristo ndani ya moyo wako, hapo utakuwa salama. Hiki ni kilikuwa kipengele namba 6. Ili moyo wako uwe salama, hakikisha unakuwa mtu wa maombi ya mara kwa mara. Mwana wa Mungu, anza kuomba, uwe mtu ambaye unamtegemea Mungu sana kwenye maombi yako. Langu jina Benjaminmahega. Tukutane kwenye sehemu ya 7 katika somo letu namna ya kulinda moyo wako. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.